Taarifa ya Jimmy Mengele ina ripoti zaidi.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Elius Mwakalinga wakati wa kukabidhi mtambo wa kutengenezea barabara na kompyuta 20 katika Chuo cha Ujenzi mkoani Morogoro, na kueleza kuwa serikali inawekeza katika elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanapata kile wanachokitarajia kwa vitendo, na kuahidi kushughulikia changamoto nyingine zinazoikabili chuo hicho ikiwemo upatikanaji wa watumishi na maabara, kwa kuwa chuo hicho ndio msingi wa serikali ya awamu ya 5 ya viwanda.
Hapa tunajifunza ufundi stadi, umahiri wa kutekeleza miradi iliyoko site. Kwa hiyo lazima muje hapa mkute vifaa vyote vya msingi kwenye jambo hili vinafanyika.
Tunahitaji darasa kubwa la wanafunzi wa kujifunzia kompyuta. Lingine ni gharama kubwa ya matengenezo ya magari yetu ya chuo. Magari yetu ya chuo tunayo 7, lakini karibu yote ni machakavu.
Kwa upande wao, wanafunzi wa chuo hicho wameipongeza serikali kwa kuona tatizo kubwa linaloikabili chuoni hapo, hasa kutojifunza kwa vitendo.
Kuna watu walikuwa hawajui kuendesha trekta, hawajui kutumia kompyuta, lakini kwa ujaji huu wa hivi vifaa vya kompyuta na ili trekta tunaweza kujua kompyuta na kujua jinsi ninavyoweza kuendesha ile trekta na matumizi yake mengine.
Kwa ni changamoto kubwa, tulikuwa tuna ukosefu wa hizi mashine ambazo zimetolewa, pia kompyuta tulikuwa tunapata tabu. Baada ya kupata hivi, nadhani wengi tutakuwa tunajifunza, kwa sababu tulikuwa tunaingia wachache wachache kwa ajili ya mgawanyo, kwa sababu kompyuta zilikuwa chache na pia ili trekta ili kwa ajili ya kufanyia kazi ilikuwa halipo.
Na pia katika hiko kitu ambacho ametuletea tumepata, yani tutaweza kujifunza zaidi kwa hiki kitu ambacho ametuletea na hizi kompyuta na huu mtambo ambao kutuletea.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.